Excellency the Deputy President, colleagues, andũ a Mwea na Wang'uru, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mimi ni kufurahi sana Wangui na bwana yake Andrew ni marafiki zangu, walinialika tukue hapa pamoja na tumefurahi kufika, na nimeleta salamu kutoka Nyeri, mumepokea? Na mimi hii Kirinyaga ni mkaaji wa hapa, nilisoma hapa Kianyaga High School mwaka 6, form 1 to 6, nikakuwa DO pale Gichugu mwaka 3. Sasa hivi kwa hivyo nimekaa hapa karibu mwaka 9. Kwa hivyo nikiwa area mimi ni mwenyeji, na kwa hivyo nimefurahi kufika. Your Excellency, when Wangui aliniambia tukuje, nikamwambia naomba Mungu nikuwe hapa kwa sababu mimi ni mtu ya kushika kwa Friday. Na kama kuna mtu ameletewa shida na hii BBI ni mimi. Na kwa hivyo sisi tunashukuru Mungu ya kwamba our judges in the Court of Appeal refused to buy fear. There was a lot of intimidation that they can rule differently, and they refused to buy fear. They protected and upheld the Constitution that they saw on taking oath of office. And Your Excellency, we are happy as a country that we are now sure we have an independent judiciary, such that if things go out of way, if there is impunity, there is somewhere the people of Kenya can run to. That is a victory for this country, and we want to urge our judges to continue being steadfast, to continue upholding and protecting the Constitution, so that those who are bent on impunity have no place to run to. Tungetaka kuchukua nafasi hii kwa sababu hii reggae na BBI na handshake imetupotezea wakati mwingi sana wa maendeleo. Tungetaka kumwomba rais wetu kwa heshima. Rais wetu, tunakupenda. Vile hii BBI na handshake imezama, wachana naye sasa. Urudi kwa ile kazi tulikuchagulia. Na sana sana kazi ya kufufua uchumi. Watu wa hapa Mlima Kenya, Your Excellency, kama kuna watu wameumia kwa mambo ya uchumi ni watu ya Mount Kenya. Hata hawa watu ya Mwea, rais alikuja hapa akatangaza mambo mingi sana ya mchele. Watu wale ya rais hawakutekeleza hiyo maneno, walienda kwa mambo ya BBI, walienda kwa mambo ya reggae. Sasa tungetaka warudi waangalie mambo ya kufufua uchumi, na tungetaka pia kumuomba rais, tafadhali, tungetaka uige mfano ya mzee Mwai Kibaki. Rais Mwai Kibaki alifanya kazi mingi sana, na tunamuombea na tunamshukuru na tunamkumbuka kwa hekima. Wakati wake ulipofika wa kuondoka, hakusukuma sisi pahali tutapiga kura, ama alitusukuma? Huyu mzee aliondoka pole pole akaenda kwake pale Mweiga, mpaka wa sasa anapumzika, anaheshimika. Tunamuomba rais wetu, tafadhali, vile tulikupatia mwaka 10 uliomba sisi, ushukuru hiyo miaka 10 na utosheke. Hii ingine utuachie, tuchague yule ambaye tunapenda, kwa sababu hiyo ni demokrasia. Na pia tungetaka kumuomba huyu gavana wenu Waiguru, huyu Kamotho, tungetaka kuomba yeye, nyinyi msituaibishe, mkuwe waangwana vile sisi tumekuwa waangwana. Sisi tulifanya mkataba na huyu William Ruto kama watu ya Mlima Kenya, na ndio tumesimama na yeye, tukasema tutaunga yeye mkono Uhuru akistaafu. Nyinyi mumeenda pale Murang'a, mumeahidi Raila mtaunga yeye mkono, wewe gavana Waiguru, wewe Nderitu Muriithi, wewe Jeremiah Kioni, wewe Kanini Kega. Baada ya siku na Nyoro, sasa baada ya siku 3 mnaruka mnasema hamkusema. Si hii ni maneno ya kutuaibisha? Nyinyi kama mlimuahidi Raila, msimundanganye, huyu mzee ameumia miaka mingi. Mkuwe waangwana. Mkuwe waangwana. Mumeenda pale, ilikuwa live kwa Citizen for 6 hours. Hamkuona, mliona nyinyi? Mkamwahidi huyu Raila mtaunga yeye mkono na mkasema mko na wafuasi hapa Kirinyaga, Laikipia. Tafadhali kuweni waangwana, msituaibishe. Nyinyi muunge huyo mkono mpaka mwisho. Msiruke yeye, kwa sababu ni makosa kuruka mtu na umemwahidi. Na sisi wale wengi mamilioni tuliahidi William Ruto tuunge yeye mkono mpaka mwisho. Alafu tukutane kwa debe, si debe iko? Mambo na gutire mundu wina mwana mugongo. Ni kuri. Tucemanie ki?